Tobi rafiki yangu, kikweli nimeamini maisha ni kama movie. Maana sikutegemea kabisa kama leo hii mimi nawe tunaweza kukaa tena kupiga story kama zamani. Yaani wewe tulikuzika na kwa mikono yangu hii miwili Tobi, na kuchukua na kulaza pale kaburini na kuzika. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nashuhudia na mzika Tobi huyu. Leo hii tena Tobi umerudi, tunapiga story kama zamani? Ah, siamini kabisa.
Yaani Zumo, yaani hata sielewi unaongea nini. Ila kama unavyozungumza tumshukuru tu Mungu. Mimi nimekuja kupata fahamu baada ya yule nani ndugu yangu Mika, mdogo wangu kuniogesha yale madawa. Nilikuwa sielewi chochote. Ndio puu, kumbe niko duniani.
Tobi pole sana. Ila kiukweli mi yule bibi Bikigola namuogopa sana. Yaani namuogopa kweli kweli.
Asa Bikigola unamuogopa kwa lipi? Bikigola ana nini cha kufanya kwa sasa hivi? Sasa kwa taarifa yako, ile mizigo yao yote ya uchawi ilikuwa hapa Jeuli, sisi tumeichukua. Kwa sasa hivi hawana lolote wale. Wasikutishe kwa chochote.
Hebu acha masiara. Hivi tangu lini uchawi ukaonekana kwa macho? Na nyinyi mliuonaje mpaka mkauchukua uchawi huo?
Zumo, ndio maana Waswahili wanasema kwamba wewe ukijua ya mbele, wenzako wanajua ya nyuma. Kwa wakina Bikigola na Mzee Mpondi walijua ya mbele, ila mdogo wangu mimi Mika akajua ya nyuma. Mimi ndo kwa mara ya kwanza nauona uchawi, tunaenda na mdogo wangu tunachukua mizigo. Kwa pale walipo wale usiogope lolote, hawana chochote. Yaani ni kama tu masanamu.
Nisikilize. Kama tuliweza kukufanya msukule na kukufinyanga finyanga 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 namna hii, basi nitakufanyia kitu hutokisahau katika hii dunia. Na umwambie mdogo wako arudishe mkoba wangu, vinginevyo moto utawaka.
Sasa we mzee, huo moto utatuwashia na nini? Kwa kipi ulichokuwa nacho wewe? Sikiliza, kama mlishindwa kunila nyama kipindi kile, sasa hivi hamniwezi. Ah bwana wewe, acha mambo yako, usije ukajinyea hapa ukatuletea harufu hapa. Wewe ondoka bwana. Hiyo zamani. Sasa hivi wewe kama mdoli tu. Wewe huyo. Una lolote wewe? Nenda huko.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hapa alikuwa anafanya nini?
Anawanga. Yaani hapo sasa ingekuwa na kipindi kile huo mzigo hatujauchukua. We, hapa ningekausha nikaa kama mti, lakini sasa hivi amekuwa kama Jackie Chan anacheza karate. Yeah!
Ina maana na wewe sasa hivi upo ngangali?
Unachukulia mimi kwa kitoto. Sasa hivi hana lolote. Yaani ule ndo kama simba tu anacheza shika.
Jamani, tukiwa legelege, himaya itatushinda na himaya itateketea. Na sio himaya, mpaka sisi wenyewe tutateketea. Tunachotakiwa hapa tuwe kitu hiki. Wewe kijana unanijua vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya hutonisahau. Tambua kuwa kila unachokifanya mimi nakitambua.
Nawaonea huruma sana. Mtafanya nini nyi wachawi? Kwa sababu leo ndio mwisho wenu wa kuendelea kufanya huo uchawi wenu.
Mzee Mpondi, Bikigola, kumbukeni nishawahi kuahidi kuwa ninaondoka. Sikilizeni wenyewe wachawi wakubwa tena mliokosa haya. Naondoka hapa na nikirudi nitajuza kwa nini jua halitoki magharibi. Na sasa Nanyi mtakufa kama mlivyoua wenzenu.
Pole sana mzee Mpondi, pole mno, umeshachelewa na sasa ni wakati wenu.
Afadhali tuishi kwa amani hapa kijijini. Ila kabakia Ngonya na inasadikika yule ni mkuu wao.
Unajua ninyi kuna vitu mlikuwa mvijui kuhusu Ngonya. Ngonya si mtoto halali wa Bikigola. Ngonya aliokotwa na wachawi. Baada tu ya mamake kujifungua alifariki, akakabidhiwa Bikigola ili amlee aje kuwa mkuu wao katika himaya ya Ngonya. Na hilo jina la Ngonya ni la himaya yao.
He, jamani, wachawi wana mambo sana.
Nishafanya uchunguzi, nishajua familia ya Ngonya iko wapi. Nitakwenda kumwambia Ngonya ukweli.
Mika, hivi unajua Ngonya alishawahi kuja kwangu usiku na nilivyoingia naye ndani tu akabadilika akawa mama yake.
Hakuwa Ngonya, alikuwa ni mama yake, na walifanya hivyo ili wewe usiwe na Ngonya.
Jamani, mi naomba mnipeleke kwa Ngonya nikamwombe msamaha, maana nimemkosea sana. Na kumbe maskini ya Mungu alikuwa hata hahusiki na lolote.
Sawa, twende tukupeleke.
Sikutegemea katika maisha yangu kama itatokea siku kukutana na matukio makubwa kiasi kama hiki. Japokuwa aliniambia, lakini niliona kama hadithi za kusadikika tu.
Ni kweli watu wengi huchukulia uchawi ni hadithi za kusadikika, ila amini, uchawi upo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo.
Lakini kaka, hivi uliwezaje kupambana nao mpaka afikia hatua kutuokoa mimi na kakako Tobi?
Hapo hata mimi nataka nijue.
Hansi, sio kila kitu nikiweke wazi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumemaliza salama haya matatizo, ila naomba mtambue uchawi upo.
Sawa kaka, ila napenda nikushukuru tu kwa msaada wako uliotusaidia. Lakini pia ningependa leo nikuage rasmi, naenda kujiandaa kwa ajili ya kurudi mjini nikafanya kazi zangu za siku zote.
Sawa, haina shida. Ila Ansi, kuwa makini sana kwa kila hatua upigayo katika maisha yako, maana matumizi mabaya ya wakati ndiyo chanzo kibaya cha wakati wa maisha yako.
Lakini ndugu yangu, bado sikuelewa nini unamaanisha hasa.
Ansi, si kila jambo litamkwalo ni lazima liwekwe wazi kwa wakati, na hayo ni matumizi mabaya ya muda wako.
Shangazi, kwanza naomba nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia, kwa sababu kikweli uliniambia, lakini mimi nikakudharau, nikajifanya najua, lakini mwisho wa siku nikaenda kukutana na familia ambayo sio nzuri kwangu, familia ya kina Ngonya.
Usijali shangazi yangu, najua ni ujana tu, lakini kitu ambacho umekifanya nadhani umepata fundisho. Kuna kijana kama wewe naye alimng'ang'ania Ngonya, ila mama yake Ngonya alimuua huyo kijana na tulimzika hapa hapa kijijini. Na huyo mama hufanya hivyo, hataki mwanae awe na mwanaume.
Huyu jamaa namfahamu, lakini hajafa, yuko mzima kabisa, yu hai. Jana tu nimempita akiwa amesimama na Ngonya anaongea naye, na sikutaka kumsemesha, nikawaacha kama walivyo.
Kaka, shangazi anasema huyo mtu alikufa na kuzikwa. Wewe unasema umemuona kabisa. Hivi kuna uwezekano gani kuhusu hilo?
Shangazi, kuna kitu hamjui kuhusu wachawi ambacho yule jamaa aliniambia mimi. Unajua siku zote mchawi huwa haui mtu, ila anao uwezo mkubwa kabisa kumtoa mtu kikoa na kumweka ndani kama msukule, huku mkiamini yule mtu amekufa, kumbe hajafa. Yule mtu ataishi ndani kama msukule, na pia siku ya kufa atakufa kama msukule, au wanaweza kumla nyama kabla ya kifo chake.
Pole sana kaka. Ina maana kuwepo wewe hapa ni neema ya Mungu. Ina maana saizi tungekuwa tunaongea mengine au tayari wangekuwa wameshakula nyama.
Mwanangu, huyo kijana ni nani?
Yule kijana anaitwa Mika, lakini mara nyingi sana huwa akizungumza lazima haeki mafumbo, na machache sana kumuelewa maneno yake ambayo anazungumza, mpaka utulize sana akili yako ndio unaweza kumuelewa. Lakini sasa sielewi huyo kijana anaishi katika mazingira yapi, kwamba ni mganga au ana ushirikina ndani yake. Yani hapo ndo nashindwa kuelewa.
Nadhani tumeongea mambo mengi sana, ila ngoja tu niwaruhusu muondoke, ila siku nyingine msisahau kurudi hapa nyumbani.
Sawa shangazi, ila kiukweli binafsi roho yangu imekuwa nzito sana kurudi kwako tena, kwa sababu matukio ambayo kutana nayo sidhani kama nitarudi kutembelea tena kwako.
Hapana kaka, usiongee hivyo. Unakosea. Sio kwamba mambo yale yaliyokutokea hapa hayatajitokeza tena sehemu nyingine. Kumbuka kwamba inaweza kukutokea pia sehemu nyingine. Kwa hiyo sio mwisho kumuona shangazi. Itakuwa sio kweli kaka.
Ni kweli shangazi yangu ambavyo ameongea, ila tu ngoja kwanza niwaruhusu muondoke, ila msisahau kumsalimia kakaangu, na pili msimsahau na Omega, msalimieni sana.
Sawa. Ndio maana tutoe yo. Ah, twende bwana.
Anaogopa jiko litaibiwa. Hamna, si unajua tena sasa hivi na nini.
Vipi bwana?
Nani?
Mimi
Kilichokuleta?
Ngonya, tusalimiane kwanza.
Salamu yangu inakuhusu nini? Niambie kimekuleta nini?
Ngonya, mimi nimekuja kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea, kwa sababu nimetambua kabisa wewe huhusiki na chochote katika yale yaliyokuwa yanatokea.
Yaani Tobi bwana. Baada ya vituko vyote vile na vimbwanga vyote ambavyo umekaa umenifanyia, leo hii ndio unakuja unaniomba msamaha.
Eh? Wewe kunifukuza kwako kama mimi karatasi. Tobi kweli? Alafu vimbwanga vya mama yako. Tobi ondoka.
Ngonya, nadhani wa kuchukia ni mimi, sio wewe, kwa sababu mimi ndo nilifanyia vituko. Na hapa haina haja ya kuanza kufukua makaburi, tutakuwa hatufikii mwafaka. Ngonya, kwa matatizo yote yale, hata wewe ungeamini kwamba wewe unahusika na uchawi. Ni vituko vingapi mama yako kanifanyia? Na mbaya zaidi alikuwa anakuja amevaa taswira yako. Ilikuwa ni rahisi mimi kuamini wewe ndo unanifanyia uchawi. Unakumbuka hata lile tukio lililotokea, nikidhani niko na wewe chumbani, kumbe mama yako. Hata yule kijana wa mjini ambaye ulikuwa unahusiana naye kimapenzi, naye alifanyia vituko hivyo hivyo. Wewe ni shahidi, hapa tulikuwa hapa, mama yako akapotea. Unaweza usiamini kwamba wewe unahusika na uchawi ule. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Na binadamu mzuri ni yule ambaye anaomba msamaha, anatambua kosa lake.
Kwa hiyo umejua ukweli.
Na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha. Ngonya, anafanya hivyo kwa sababu nakupenda. Ngonya, naomba unisamehe. Binadamu mzuri ni yule anatambua kosa lake na anaomba msamaha.
Mimi nishakusamehe siku nyingi tu. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema.
Sasa unaposema kwa kweli nikutakia usiku mwema, si mchana mwema, ina maana huhitaji mimi nikaendelea kuwepo hapa.
Tena umeshaniomba msamaha niko basi.
Alafu mbona unaongea kama hujiamini? Yuko nani? Haunaibiwa.
Hamna mtu bana.